Yes, karibu kwenye World Cup Corner. Mimi ni ndugu yako wa karibu zaidi Tenson Paul, nikupitisha kwenye update ya kile ambacho kinaendelea kwenye michuano ya kombe la dunia Qatar 2022. Umenimiss, mimi nimekumiss pia, lakini hapa nakupa zawadi ya taarifa hii ya kimichezo. Tulianza na timu 32 kwenye michuano ya kombe la dunia, baadaye tukasogea na timu 16 katika hatua ya mtoano, kisha tukaingia robo finali tukiwa na timu 8. Pale tukashuhudia mpira mkubwa zaidi kuwahi kutokea. Nafikiri ndugu zangu wa kizazi cha miaka 90 sasa mnaufuatilia mpira mkiwa na amani, maana mnauelewa, pengine mko na familia ndani. Kaka zangu wa miaka ya 80 huko, hongereni sana, kwa maana mnashuhudia fainali ambayo tayari mmeshakomaa kimpira, wala maumivu ya mpira hayawaumizi zaidi kihivyo. Karibu sana kwenye fainali inayowakutanisha timu ya taifa ya Argentina dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa, fainali inayowakutanisha makocha wenye uwezo mkubwa zaidi, mzee wangu Didier Claude Deschamps, kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa mwenye umri wa miaka 54, akikutana na mdogo wake Philippe Sebastian Scaloni, kocha wa timu ya Argentina mwenye miaka 44. Hii ni fainali ambayo inawakutanisha nyota wawili kutoka pale PSG. Hapa namzungumzia Lionel La Pulga Messi, the boy who was born to bless the football. Wengi wanapenda kusema hivyo kwamba amezaliwa kubariki mpira wa miguu, huku akikutana na the wonder kid, the golden boy Kylian Lottin Mbappe. Hii ni fainali ambayo inawakutanisha magolikipa bora zaidi kutoka pale kwenye ligi pendwa zaidi ulimwenguni, namaanisha vilabu vya Tottenham pamoja na Aston Villa. Kutana na Hugo Lloris, golikipa mwenye uwezo mkubwa wa kudaka, akiwa na ndugu yake Emiliano Martinez anakipiga pale Aston Villa. Ama pengine hii inaweza kuwa mechi ya kisasi zaidi, kwani mwaka 2018 timu hizi zilipokutana kwenye michuano ya kombe la dunia, mchezo uliisha kwa Ufaransa kuibuka na ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Argentina. Mchezo huu utapigwa kwenye dimba la Lusail Stadium pale Doha, Qatar. Hii ni World Cup Update. Endelea kuwa na sisi kupata update ya kile ambacho kinatokea kwenye michuano ya kombe la dunia 2022.